Mohamed ameshafika kwenye eneo hili kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania taarifa mbalimbali zinazokihusu chama chetu cha Alliance for Democratic Change. Sasa kabla sijamkaribisha, tazungumza maneno machache ya kuwaweka sawa waandishi wa habari. Tuna taarifa kwamba kuna live. Tumefurahishwa na hilo jambo kwa sababu ujumbe unafika moja kwa moja. Lakini pia waandishi mbalimbali mmekusanyika hapa, tunawakaribisha. Tunachokiomba, taarifa hizi kwa upande wetu ni muhimu sana na tuna imani hata kwenu itakuwa muhimu kwa sababu ni taarifa ambazo zinatakiwa zifike kwa Watanzania wengi. Hatua ya kwanza, tunajiandaa na uchaguzi wa chama ndani ya chama ambao utafanyika tarehe atakazotaja mwenyekiti. Kwa hiyo tuna mchakato ambao ni muhimu kwa chama chetu ambacho mwenyekiti atauelezea hapa. Lakini pia ataeleza maendeleo ya kampeni za uchaguzi huko Zanzibar. Kama inavyofahamika, tumeenda kuzindua kampeni Zanzibar juzi na zilikuwa ni za mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo mwenyekiti pia ataeleza hizo taarifa kwa kina na maendeleo yetu huko Zanzibar. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kwa sababu fursa ya kuzungumza ni ya mwenyekiti. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha Watanzania kupitia vyombo vya habari kumsikiliza mwenyekiti wetu wa chama taifa cha Alliance for Democratic Change, Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed aweze kuzungumza na Watanzania. Baada ya utangulizi huo, na leo shughuli hii ni ya mwenyekiti, nisiwachukulie muda wenu, nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wetu Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, mwenyekiti wa chama taifa, aweze kuzungumza na Watanzania katika maudhui ambayo nimetangulia na yeye ambayo anayo kwa ajili ya kuwafikisha Watanzania. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana. Haya, asante.
Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu kwa kutujalia kuweza kukutana leo. Pili, niwashukuru nyinyi kwa kuitikia wito wetu wa chama kwa kuja kuwapasha habari wa Tanzania juu ya maendeleo ya kisiasa yanayoendelea katika chama chetu. Tatu, nataka nitoe shukrani maalum kwa Watanzania wote kwa kuendelea kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu. Kama chama chetu hasa kinasimamia sana jambo hilo, kwa sababu hatuwezi kufanya siasa kama nchi haiko kwenye amani na utulivu. Kwa hiyo nataka niwapongeze Watanzania na niwaombe waendelee na hizo juhudi. Dunia haiko shwari, kila pahala kuna matatizo mbalimbali, hali za kiuchumi sio nzuri ndani ya nchi na nje ya nchi na kadhalika, lakini amani ni kuliko chambo chochote kingine. Kwa hiyo ningeomba sana Watanzania tuendelee kudumisha amani na utulivu, tufanye kazi kwa bidii zaidi ili nchi yetu iondokane na matatizo ambayo yapo hivi sasa. Hili kwa jambo la tatu. Kama mnafahamu, ADC inatimiza sasa hivi ni miaka 10 na katika kipindi chetu chote hicho ADC katika katiba yetu tumekuwa tunahakikisha kabisa chaguzi ama ndani ya chama au nje ya chama tunashiriki. Hakuna uchaguzi ambao sisi tumesusia hata mmoja, kwa sababu katiba yetu inatukataza kufanya hivyo. Katiba inasema hichi ni chama cha siasa na lazima kihakikishe kabisa kinashiriki katika shughuli za kisiasa, ili mradi kina uwezo wa kufanya hivyo. Hata mkituona pahala hatukushiriki ni kwa sababu hali yetu pengine ya kifedha sio nzuri, mazingira yetu sio mazuri, lakini sio kwa sababu tumegomea uchaguzi. Hili ni jambo moja ambalo ningetaka niliweke wazi, kwa sababu wengine wanasema nyinyi mbona wenzenu wanagomea nyinyi mnakwenda. Asema sisi chama cha siasa, na chama cha siasa moja ni kushika dola, na njia pekee yake ya kushika dola kwa mujibu wa katiba zote mbili, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ni kwamba watu washiriki katika uchaguzi, wananchi wachague serikali wanaoitaka au uongozi wanaotaka. Huo ndio utaratibu ambao upo. Whether uchaguzi unakuwa mbaya au mzuri, lakini utaratibu ni kwamba lazima tufanye nini? Tushiriki katika uchaguzi. Hiyo ndio sababu yetu ya msingi mkatuona ADC tunashiriki, kwa sababu katiba moja, lakini vile ile madhumuni ya kuanzishwa kwa chama chenyewe. Kwa sababu hiyo basi chama chetu kimejiwekea utaratibu wa kila miaka 10 uongozi ambao upo kama umeishi miaka 10 wewe umeondoka. Lakini kila miaka 5 tunafanya uchaguzi. Miaka 5 kibahatika kupita mwenyekiti, katibu mkuu Basi wewe unatakiwa miaka yako 5 ikimalizika, miaka yako 10 ikimalizika, utawapishe watu waendelee na kazi hiyo. Ndio katiba yetu inavyozungumza. Kwa maana hiyo basi, mimi mwenyewe binafsi nimetimiza miaka 10 kamili ndani ya chama cha ADC kama mwenyekiti wa taifa kikatiba, lakini hata mimi mwenyewe kama Hamadi nisingependa tena kuendelea na shughuli ya kuwa mwenyekiti wa chama cha taifa cha ADC. Na ningependa sana kuwashauri wenzangu wa vyama vingine waige na mfano wetu. ACT wameonyesha mfano vile vile, na sisi nafikiri ndio walimu wa hilo jambo. Ningeomba sana waige utaratibu wa kuhakikisha kabisa unapofika umri wa kuondoka kwenye chama usiwekwe mizengo ya aina yote. Kuondoka kama wenzako wapate nafasi waweze kushiriki katika chaguzi nyingine. Kwa hiyo chama chetu kimepanga, kilianza toka mwezi wa Januari kuwa na chaguzi za matawi, wilaya, majimbo na hata kanda. Sisi tunapaka kanda tunazo. Hizo kazi zinaendelea na zimemalizika almost. Kazi iliyobaki sasa ni mkutano mkuu wa kupatikana viongozi wa juu wa kitaifa ndani ya chama chetu. Kazi hiyo itafanyika rasmi tarehe 29
27
27 mwezi wa 6 2024. Nategemea mkutano huo tutaufanya hapa Dar es Salaam, na naamini kabisa wananchi wote watapata fursa ya kuona mkutano huo, kwa sababu tunajitahidi sana tuufanye live kama vile ambavyo watu wanapenda sasa hivi kuona vitu vinavyoendelea kama viko wazi kiasi gani. Chama chetu kinaendesha shughuli zake kwa uwazi na tungependa kwenda kwa uwazi. Ombi langu kwa wale ambao ni wanachama wa ADC na wanaopenda kuingia kwenye ADC, nafasi zitakuwa hapo za kugombea zitakuwepo. Tutatoa fomu, kamati yetu ya kampeni ya kusimamia uchaguzi itakapofanya kazi itatoa fomu maalum kusema sasa wananchi wenye wanachama wa ADC wanaopenda kugombea nafasi mbalimbali ikiwemo mwenyekiti wa taifa, nafasi hiyo iko wazi iweze kugombewa. Kwa hiyo nawatangazia kabisa kabisa tarehe 27 mwezi wa 6 2024 wanachama wa ADC watapata fursa ya kuchagua mwenyekiti mpya wa chama cha ADC au Alliance for Democratic Change, ADC, Dira ya Mabadiliko. Hilo ndio tangazo letu la kwanza kabisa na la msingi kabisa. Nasema kila mwanachama mwenye sifa za kugombea kwa mujibu wa katiba yetu basi anakaribishwa kabisa agombee, na hakuna mizengo ya aina yote katika hilo. Hata kamati tutakayoiunda kusimamia ni kamati very much independent, itakaa, itachunguza, itapitia kila kitu, halafu watasema jamaa hawa ndio tunafikiri wanafaa kwenda kugombea hiyo nafasi. Maana unaweza kupata watu 100. Utafanyaje? Lazima upate mtu mmoja au wawili watatu waweze kushindana. Kwa hiyo nasema hilo ni jambo ambalo naomba nitangaze. Lakini la pili, tumeshiriki katika uchaguzi wa Kwahani. Tumeshiriki katika uchaguzi wa Kwahani. Nataka niwashukuru sana. Kwanza nimshukuru sana mgombea wetu Shera. Amefanya kazi kubwa sana ya kujitolea kusema mimi niko tayari kupeperusha bendera ya chama chetu. Na mimi nataka niwapongeze wanawake katika hili. Huyu ni mwanamke shujaa sana. Katika mazingira ya kisiasa sio rahisi mtu kujitokeza kuweza kugombea nafasi hasa ya uchaguzi mdogo wa kurejea matokeo. Amejitokeza, na mkutano wetu wa kwanza uliokwenda juzi, katibu mkuu wangu hapa alikwenda akafungua mkutano ule wa kampeni, ameona kiasi gani wananchi wameitikia wito kwenye chama chetu. Na mimi kwa nini imetokea hivi? Imetokea kwa sababu tatu za msingi. La kwanza, chama chetu sisi kama nilivyosema hajawahi kususia uchaguzi. Lakini la pili ni sera zetu. Hizi mnazoziona sera zote zinasemwa na vyama. Ukisoma manifesto ya ADC toka mapema, kuna mambo ya msingi ambayo tumeyaweka, wenzetu ndio wanayakopia hivi sasa. Labda nichukue mfano. Ukisema ADC Dira ya Mabadiliko, ADC ADC Digital.
Tumaini la Mtanzania Digital.
Toka tunaanza chama miaka 10. Leo ndio watu wanaingia kwenye tehama, lakini source ya information, utaratibu na sera umetokana na ADC. Mpaka watu wengine wanasema vyama vya siasa havina sera. Tuna sera ambazo wanaziiga kabisa. Ya pili, tumesema ADC. ADC ikipata madaraka kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu tunasomesha bure. Wenzetu wanasuasua hapa katikati wamekwenda mpaka form 4 na form 6 na alafu wanatoa na mikopo. Wakatuuliza pesa mtapata wapi? Tukasema pesa ziko nyingi sana Tanzania. Kwanza kuna asilimia isiyopungua 30 ya ubadhirifu katika serikali, katika bajeti ya serikali. Bajeti zote. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa PSC miaka yote wakati niko bungeni. Asilimia 30 ya pesa zinapotea kahewa tu hivi hivi. Na mpaka leo hiyo hali inaendelea.
Tatu, kuna fedha ambazo zinaweza kupatikana kwa wingi sana kama kodi zitasimamiwa vizuri kukusanywa. Lakini tatu, kuna rasilimali nyingi. Wenzetu wa vyama vingine wanasema nchi ina rasilimali nyingi, sisi tunakwenda mbali zaidi hapo. ADC ina teknolojia na imeshauri serikali kujua thamani ya mali iliyoko katika ardhi katika kipindi cha mwaka mmoja. Tuna uwezo wa nchi nzima kujua maji yako wapi, madini yako wapi, almasi iko wapi, mafuta yako wapi, gesi iko wapi.
Gesi
Iko teknolojia na tumeshare na serikali, si kwamba tumekaa kimya. Tumeandikia rasmi serikali kwamba hii teknolojia itatuwezesha kujua rasilimali za nchi. Na katika mikutano yangu mingi nilikuwa nasema huwezi ukapanga mipango ya maendeleo kama hujui rasilimali zako. Sasa teknolojia siku hizi ya kuwezesha kujua rasilimali ipo. Kwa hiyo ADC nasema hizi rasilimali zikitumika vizuri, tuna uwezo kabisa wa kuwasomesha wananchi wetu. ADC katika serikali ya elimu tumesema huwezi ukapata taifa likaendelea kama huna asilimia isiyopungua 60 wanaomaliza vyuo vikuu wamesoma science. Tanzania mpaka leo tuna asilimia 12
ya wanasayansi.
ndio wamesoma watu science.
Naam,
Juzi nilikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam pale kwenye kongamano, nikawauliza katika watu wa 800 hapa, nani na nani wanaosoma science? Hawakufika watu 50. Hawakufika 50. Hizo nchi zote msikia zimeendelea, China nani, mpaka wameingia kwenye AI sasa hivi, ni kwa sababu watu wamesomesha science. Sasa hili ni katika mipango ya ADC mapema sana. Tunashukuru sasa hivi serikali imesema itatia nguvu nini? Science. Lakini nasema ni sera ya ADC. Kwa hiyo kuna mambo tunaamini kabisa katika sera za ADC tunaweza tukafanikiwa sana. Tofauti yetu sisi hatupigi kelele. Sisi tunatenda. Na hii ndio tofauti kubwa mtakayoiona nyingine, na kila wakati huwa naisema. Sisi tumeanzisha utaratibu, chama chetu cha CUF, tawi la chama ni kitovu cha uchumi. Tunachofanya ni kuja kwenye chama, kwenye tawi, tukaangalia wanachama gani wapo, wanataka kufanya nini, tukawasaidia wakapata maendeleo yenyewe. Leo ukienda kwenye vikundi vyetu utakuta wana milioni 20, 30, 40. Hatupigi kelele. Maka wenzetu wasema tutafanya, sisi tunasema tunafanya. Ndio tofauti yetu tu. Wengine wenzetu tuta. Mkituchagua tuta. Deni sisi lile ambalo tunaweza kufanya, sisi tunasema tunalifanya na tumefanya. Viko vikundi mkivitembelea vimeanzishwa na ADC kama kwenye tawi la chama, lakini wana vikundi vyao, na kwenye kundi hicho hawachagui uko chama gani. Mradi unaishi katika eneo la tawi letu la chama na wewe unahitaji mahitaji yako, tunakupa taaluma namna gani unaweza kuondokana na umaskini. Hiyo ni sera ambayo tunaitekeleza na imefanya kazi kubwa sana. Kuna vikundi mpaka milioni 60 wanavyosekesha. Wamesomesha watoto wao, wamejenga nyumba, wako na wanachama 60, 65. Lakini kwa sababu ya taaluma ambayo tunayo katika ADC. Kwa hiyo ADC asilimia yetu 70, sisi tunasema asilimia 75 ya mambo yetu ni vitendo na asilimia 35 tufanya nini?
basi maneno ya mipango.
Mipango. Hiyo ni sera ambayo huikuti pahala pengine. Na ndio maana hatupigi maneno, lakini mkiona kufanya uchaguzi tunakwenda kwa salama na amani. Tatu katika ADC ni kukimbia migogoro. Hamjasikia ADC kuna mgogoro kama huko labda mchanga mchanga kama ule wa mama na baba nyumbani. Lakini kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu tumejenga uvumilivu wa hali ya juu sana na ADC. Sema, fanya, baadaye tunakaa kitako, tunazungumza, tunamalizana, tunaendelea na shughuli. Hiyo ni sifa moja ya ADC. Na ndio maana Mheshimiwa Rais amechukua zile fuara zake moja katika moja ile humu mule ni nini? Uvumilivu. Swala la kuvumiliana ni swala lililojengeka ndani ya ADC, na ndio maana tukafika hapa tulipo. Na ndio maana tunaingia kwenye uchaguzi, tunasema mbona hatusikii rasha kelele na nini na nini? Kwa sababu tunakwenda kwenye utaratibu ambao kila mmoja anauheshimu na kila mmoja anapata heshima yake. Hiyo ni sera ambayo huwezi kuikuta pahala pengine. Lakini nyingine ambalo la msingi sana, sisi tunasema tunatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu katika katiba yetu. Kila mmoja hapa ana kitabu chake cha imani na vitabu vyote vya imani vinasema. Lakini kwenye chama cha siasa hukuti watu wakikaa wakazungumza wakasema hili tunalofanya hata Mungu hayuko radhi. Sisi katika katiba yetu tumeweka ili mtakapofanya maamuzi mseme hili maamuzi mnaotoa angalau Mwenyezi Mungu analikubali nalo, au mnachukua kibilisi. Ndio maana watu wanafukuzana, watu wanaumizana kwa sababu wamemweka Mungu mbali. Maamuzi ya kisiasa yana bilisi mkubwa sana. Ukimweka Mungu mbali mnaumizana sana. Si wengine tumeumizwa sana, usituone hivi. Sana. Tunafukuzwa tu ovyo ovyo, watu hawapati nafasi ya kuzungumza upate. Katika CCM tulipofukuzwa 88, Ilikuwa kwanza uingie kwenye kamati ya maadili ndio alafu upeleke. Tulitoka moja kwa moja kwenye halmashauri kuu ya taifa tukasomewa maamuzi, tukatolewa pale pale. Hatukupikia vitabu. Same as CUF tupotoka. Sasa tukasema hatuwezi kurudia makosa hayo. Yote ni kwa sababu hatutambui uwepo wa Mwenyezi Mungu. Lazima tuende kwenye utaratibu ambao mtu tutampa haki yake. Hilo la kwanza. Lakini la pili, rushwa. Mwenyezi Mungu anapinga katika jambo ambalo analichukia kabisa ni rushwa. Kwa sababu ukisharuhusu rushwa basi ni tatizo kubwa sana la msingi. Hata taifa lolote haliwezi kuendelea. Sio kama mna habari nyinyi waandishi wa habari. 70% ya mapato yetu katika Afrika tunayapeleka nje. 70%, 30% tu inabaki hapa. Watu wana mapesa mengi sana nje. Nakumbuka wakati ule mwalimu anasema mimi si kasiriki mtu akiwa na pesa akajenga ndani. Lakini unachukua hela unapeleka nje. Nimesikia hapo Gabon juzi urais. Hii ndio hali halisi. 70% ukisoma takwimu ndio hali halisi. Hatuna umaskini Afrika. Umaskini tunao wa viongozi kusema hichi nafasi nilionayo, hichi nilicho nacho niwatumikie watu wangu. Ndio shida iliyoko. ADC tunasema sisi kwa kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu, kwa kutambua kwa nini tunachaguliwa kwenye uongozi, lazima tuhakikishe kabisa rasilimali hizo zinatumika, na moja njia ya kutumia uzuri ni kupiga vita rushwa kwa nguvu zetu zote. Hiyo ni moja katika sera kubwa ya CCT, na kila kikao tukaa tunazungumzia swala zima la rushwa ndani ya chama, nje ya chama, ndani ya nchi. Swala la rushwa kwetu sisi ni vita vikubwa sana, wala hatuna muhali nalo. Sasa hizo ni tofauti ambazo mtazikuta katika ADC na vyama vingine, kwamba tunazungumza kwa uwazi kabisa kabisa. Mmesikia vyama vingine hapo, huyu kagaiwa hichi, huyu kagaiwa hichi, hamjasikia kwenye ADC hata siku moja. Na tupo mwaka wa 10 tunaendesha mambo yetu kwa mujibu wa uwezo wetu, hatuna tunarudi. Tunachukua ile sera ya Mzee Karume. Mzee Karume alisema hivi, hatukopi wala hatuombi msaada. Tutatumia chetu tulichonacho, kikimalizika tutasubiri tupate chengine. Muona mbona kuona hotuba ya Mzee Karume? Hatukopi wala hatuombi msaada. Tutatumia tulichonacho, tukimaliza tutasubiri kingine kiingie. Tazama infrastructure aliyoifanya wakati ule. Kubwa sana. Kubwa sana. Hakuna corruption. Sasa haya ni mambo ambayo lazima tuyasimamie kama maadili na kama nini. Ndio maana nawaomba sana waandishi wa habari, waambie ni watu wa ADC. ADC ni chuo, si chama tu cha siasa. ADC ni nini?
Chuo
Chuo. Na kama unataka uone chuo, njoo ujiunge kwenye ADC, utaona faida ya ADC. Kwa hiyo hayo ndio mambo makubwa ambayo nataka niseme leo, lakini wa mwisho kabisa niwaombe wanachama wa ADC wajitokeze kwa wingi, waende wakachukue fomu, wagombee bila wasiwasi wote. Kiti kiko wazi hichi hapa. Na mimi nitafurahi sana nikipata mwenyekiti ambaye naweza kuvaa kiatu changu, hata akinipita nitashukuru sana, nitafurahi zaidi. Maana mzigo sio mdogo, mzigo mzito. Lakini sijasema kwamba sitogombea nafasi nyingine za uongozi. Hiyo sijasema, hajaniruhusu hao. Wakiniambia nigombee urais nitagombea urais. Ila siwezi kugombea ubunge wala uwakilishi. Maana huko nishapita siku nyingi sana.
rais utagombea
Lakini wakiniambia bwana kagombea urais, basi mitano tena nitakwenda.
mitano tena.
Umri na afya inaruhusu, au sio? Waheshimiwa waandishi, mimi sitaki kusema sana. Ombi langu ni kwamba mkitangazia chama chetu kimeingia kwenye uchaguzi, watu wajiunge waje. Pili, nakutangazia kwamba tunafanya kampeni kubwa sana Kwahani. Naomba wananchi wa Kwahani watupe kura, lakini waombe Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Sheria juzi imebadilishwa, inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Maneno ni tofauti na vitendo. Tunataka tuwaone kweli kama wanafanya kazi kama tume huru. Hivi sasa kuna watu Zanzibar wanapewa vitambulisho vipya vya kupiga kura. Tunawaambia tume, kwa nini msisimame kwanza sasa hivi katika jimbo angalau la Kwahani ili tukapata idadi halisi ya wapiga kura? Kuna hicho kinatokea hivi sasa, sio jambo shwari hata kidogo. Na mimi ningeomba sana kabisa tume, tungependa sana kwenda kwa mujibu wa sheria sisi, wangesimama pale tukapata idadi halisi ya wapiga kura ili tuwajua kama hawa ndio wapiga kura wa Kwahani katika uchaguzi huu wa marudio. Wakishamaliza hapo waendelee na exercise. Wakifanya kazi hiyo, na sasa hivi kuna uchaguzi, tutapata mashaka sana kwamba tume itafanya kazi kwa uhuru kabisa. Hili naliomba tume ya uchaguzi ilizingatie, ifuate taratibu, ifuate sheria, lakini vile vile wawe wawazi. Wawe wawazi. Hata hivyo vipande wanavyotoa hatujui ni nani na nani wanampa.
Wawe wawazi ili tuhakikishe kabisa uchaguzi huu unakuwa huru na haki, ili watu wapate matumaini kwamba kweli tunayo tume huru ya uchaguzi. Vinginevyo bado tutaondoka na wasiwasi ule ambao tumekuwa nao siku zote. Asanteni sana.
Mwenyekiti, tunakushukuru kwa hotuba yako nzuri, na sisi wasaidizi wako tunakufahamu. Kazi ambayo umefanya kwenye chama chetu ni kazi iliyotukuka sana. Kujenga chama katika kipindi cha miaka 10 bila kuwa na fedha ambazo zina uhakika ni kazi kubwa sana. Lakini leo umekifikisha chama kwenye uchaguzi katika kipindi cha miaka 10. Tunafurahi wanachama na tunakushukuru. Na kila chama kina utaratibu wake. Mwenyekiti wetu mwisho amechomekea, anasema bado afya anayo. Wenzetu wa vyama vingine wanasema wazi tu, fomu hii hakuna wa kuichukua. Na sisi ADC kwa demokrasia hiyo hiyo, fomu hii ya Zanzibar hakuna wa kuichukua zaidi ya Hamad Rashid Mohamed. Kwa wanachama na wananchi wafahamu hilo pia kwamba na sisi tuna mtu ambaye tunamwamini, lakini hatuzuii watakaojitokeza, lakini kimsingi sisi tunakuamini na unafaa kupeperusha bendera ya chama chetu huko Zanzibar. Vikao vya chama vitaamua, lakini sisi tuna imani na wewe kwa kiwango kikubwa, na hilo sio jambo mwenyekiti la kusema ni baya, ni jambo la utaratibu tu, watu wanajiwekea, yule ambaye wanamwamini wanaenda naye. Sisi kwa Zanzibar, kwa jina lako, ukubwa wako, ulivyofanya kazi serikalini, sisi kama ADC tunaamini Hamad Rashid Mohamed kwa Zanzibar anatosha. Kwa hiyo hoja zingine zinakaribishwa, lakini kwa sasa tukiwa hai na afya njema, basi tutapigania kuhakikisha kwamba nafasi ya kugombea urais wa kwanza unaweza, kwa sababu sera zako ambazo umezitangaza ziko ndani ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zaidi ya 40%. Kwa nini usiende kuzitekeleza mwenyewe? Mkisikia uchumi wa blue, kasomeni ilani ya chama cha ADC. Ameasisi mheshimiwa katika kampeni za uchaguzi uliopita, na sisi tumeboresha sana kuliko wanavyoizungumza wao. Mwenyekiti alitoa hotuba akiwa bungeni baada ya samaki zinaitwa samaki za Magufuli. Mwenyekiti akasema bahari yetu haijavuliwa bado. ADC inakwenda kutengeneza 80% ya uchumi wa Zanzibar na ukanda wa pwani kupitia bahari. Ukapewa uchumi wa maji ya bahari. Wenzetu wakaja wakasema uchumi wa blue, lakini sera ni ile ambayo ameinadi Mheshimiwa Hamadi katika kipindi cha kampeni za uchaguzi kupitia sera za chama chetu na ilani ya uchaguzi ya chama cha ADC. Kwa hiyo kwa sisi kama wanachama tunakushukuru, na chama chetu hakitakuweka mbali, hata kama umesema uko mbali, lakini tuna imani bado una mchango mkubwa wa kukisaidia chama hiki katika fikra za kimawazo, kiujenzi, kimsaada na kijamii. Kwa hiyo wewe umestaafu tu katika utaratibu kama ulivyosema, miaka ni mingi na katiba, lakini sisi wana ADC tunaamini pamoja na kustaafu huko kuwatangazia Watanzania, sisi tunaamini kwamba mwenyekiti bado tutakuwa na wewe katika sekta ya utendaji wa shughuli za chama chetu. La mwisho amezungumza mwenyekiti hapa kuhusu uchaguzi Zanzibar. ADC tuna nafasi kubwa sana. Mgombea wetu ni msomi, anajua kujieleza, lakini lile jimbo mimi nimeenda kuzindua kampeni lina matatizo makubwa sana ambayo mgombea anayazungumza vizuri, na ameichukua sera ile ya chama ya taka ni maokoto, taka ni fedha. Taka ana NGO ambayo taka zake zinatengenezwa kuwa wadudu kwa ajili ya chakula mifugo, lakini taka zile zile zinatengenezwa mbolea kwa ajili ya bustani za mahoteli na mashambani. Kwa hiyo mgombea wetu ameamua kuichukua ile sera ya chama kuizungumza katika kampeni kwamba endapo atakuwa mbunge katika jimbo lile la Kwahani, basi Zanzibar haitakuwa na taka, kwa sababu taka zitakuwa zinagombewa kuzolewa, kwa sababu zinakwenda kutengeneza maokoto. Kwa hiyo mwenyekiti, pia nitaka niwaarifu wa Tanzania kwamba wanaposema vyama havina sera, ADC ina sera kabambe mno ambazo zinaleta uchumi. Hata nyie mnaweza mkaacha kazi ya kushika makamera kwa sababu hii upati fedha, lakini ukizoa taka ukiwa na tani 5 wewe ni tajiri. Unakwenda kutengeneza wadudu, wanakuwa chakula cha mifugo, unapata dola US dola, yani unalipwa kwa dola. Lakini unaweza ukachukua taka zikatengenezwa zikawa gesi. Unaweza ukachukua taka zikatengenezwa zikawa mbolea kwa ajili ya mashambani, tukapunguza ghasia ya mbolea mikoa ya nyanda za juu kusini, kanda ya kati kwa ajili ya vyakula. Kwa hiyo ADC inakwenda kutafuta jimbo Ikiwa na mgombea mwenye sera bora kuliko mgombea wa chama chochote katika uchaguzi ule. Ili mwenyekiti nitaka niwafahamishe kwa sababu ameieleza vizuri kwenye uchaguzi, kwenye kampeni, mpaka mimi mwenyewe nimevutiwa nihamie Zanzibar nianze kuzoa taka ili niweze kupata maokoto. Tunawashukuru sana. Kama kuna maswali kwa mwenyekiti, karibuni sana.